Sio kila kijana ambaye anakuja maishani mwako anakutendea vema, anakutendea vizuri, inamaanisha kwamba huyo ni mume wako au ni mpenzi wako. Na sio kila kijana ambaye unamuota kwenye ndoto inamaanisha huyo ni mwanaume wako. Jiulize swali, ni vijana wangapi ambao umeota kwenye ndoto mpaka kufikia leo hii? Je, wote watakuja kuwa wanaume zako? Wote watakuoa wewe? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mabinti wengi tupo kwenye mitego, mabinti wengi tuna ibada za sanamu kichwani mwetu kwa sababu ya wale vijana ambao tumekutana nao. Umekutana tu na mtu leo, umekuwa interested naye, kuna sifa tu mbili tatu ambazo yuko nazo, unahisi labda huyu mtu ni mtu wangu, na huyo mtu hajasema kitu chochote. Kwa hiyo unafurahi mwenyewe, unaanza, Mungu asante kwa kunijibu maombi, umejibu kwa kiwango kikubwa. Si kweli. Sio kila mtu unayekutana naye anayekutendea wema inamaanisha kwamba ni mume wako. Biblia inasema kwamba mwanangu, nipe moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu, kusoma kwenye Mithali 23 mstari wa 26. Kama ukimpa Mungu moyo wako na macho yako yakipendezwa na njia za Mungu, utajua tu kabisa kwamba huyu mtu alikuwa ni mpitaji, huyu mtu ni Mungu, huyu mtu ni mkweli. Na utajuaje? Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukufundisha, kukuelekeza na kukujenga. Lakini wengi inapokuja swala la vijana ambao tunakutana nao mtaani, wapi, huwa hatumshirikishi Mungu, kwa sababu tunaona mabinti wenzetu wana wenzi wao, kwa hiyo na sisi tunatamani kuwa na wenzi kama wao. Kwa hiyo haijalishi huyo mwenzi anaonekanaje, but unatakiwa unachoona wewe kwamba unaweza kufit in ni kitu ambacho si kizuri kabisa. Kwa hiyo watu wengi tunawachukia wavulana wengi na kusema wanaume ni mbwa, wanaume sijui ni nini. Si kweli, hakuna mtu ambaye alikuambia uende kwenye hayo mahusiano. Na kuna kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba mabinti wengi sana tumewahi kuingia kwenye mahusiano na watu ambao hawakuwahi kutuambia from the beginning kwamba nakupenda, ila ni kwa sababu mlianza mazoea, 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 na mwisho wa siku mkajikuta mpo kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo hayana chanzo, yani niseme kama ni yani hayana chanzo, yamejitokeza tu. Ni kama vile ukute chemichemi imejitokeza sehemu, hauelewi imetokea wapi, maji yamepasuka wapi, ila unaona chemichemi. Na ndivyo mahusiano mengi yalivyo. Kwa hiyo ile chemichemi kama imetokea pale, inaweza kukauka muda wowote, kwa sababu hakuna aliyetengeneza, imejitokeza yenyewe. Na ndivyo ambavyo mahusiano yapo. Kwa hiyo mabinti wengi ambao leo hii wanaumia, leo hii wanasimulia kwa uchungu, ukimuuliza from the beginning, haya mahusiano ambayo umeanza nao leo ulijuaje? Anakuambia kwamba oh, niliona huyu mtu tulikuwa tumezoeana. Kwa hiyo mazoea tu yanakufanya umuone huyo mtu ni mume wako. Kwa hiyo na watu wengi ukimwona mtu akiwa anakutendea vema, pengine mnasali sehemu moja, kila mkitoka kanisani anakudrive anakupeleka, basi unaona huyo mtu ni mume wako. Kwa hiyo umekuwa na ibada za sanamu kwenye brain yako kiasi kwamba unaona kwamba mbona anakuja huyu, mbona anakuja huyu, mbona anakuja huyu, na unasahau kwamba Biblia inasema kwamba vifisheni viungo vyote vilivyo katika ulimwengu, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani. Kwa hiyo wewe umeanza kuwa na mawazo mabaya ya kuamini kwamba huyo kijana aliyekuja leo ni mume wako. Nataka nikwambie Mungu amenitoa kwenye scenario nyingi sana ambazo pengine ningekuwa sasa hivi nipo na maisha magumu. Kuna mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako kwa sababu ameboreka na mke wake, anakuja anajua kwa sababu kichati na wewe atajisikia ahueni. Kwa hiyo wewe ukiweka hisia pale unajikuta wewe ndio unayeumia. Kwa hiyo unakuta Holy Ghost anakuambia kabisa kwamba huyu mtu kuanzia kesho usimjibu message. Huyu mtu mbroke, huyu mtu. Lakini kama umsikizi Roho Mtakatifu unaweza kusema mbona ananitendea mema? Mbona ananifanyia vizuri? Na wakati si kweli. Kwa hiyo leo tutaongelea kwamba kwa nini haupaswi. Nimeongea sana na introduction, lakini ni hii ni, sina kipya, naongezea tu kwamba kwa nini haupaswi kumuona kila kijana ni mume wako, na tutajifunza kutoka kwa Rebeka jinsi ambavyo ilitokea mpaka kukutana na Isaka. Ni nani ambaye alikutana naye mwanzoni na nini ambacho kilitokea mpaka kukutana na Isaka. Okay, tusome kwenye Mwanzo sura ya 24 kuanzia mstari wa ngapi? Wa 13. Biblia inasema, naomba nisimulie kidogo, ni kwamba Ibrahim alikuwa anataka mtoto wake Isaka atafutiwe mke. Alikuwa hataki mtoto wake aoe mabinti wa Kanaani, unaona? Kwa hiyo akasema aende akatafutiwe mke sehemu ya mbali. Akamtuma, unaenda kamtafutie mwanangu, akamtuma mjakazi wa kiume. Alikuwa anasimamia kila kitu cha Ibrahim kwamba nenda kamtafutie mwanangu mke kwenye jamaa yangu, kwamba kwenye watu wa kabila langu, kwenye watu ambao ni ndugu zangu mimi. Sitaki mwanangu apate mke kutoka mbali na ndugu zangu. Lakini kama ikishindikana basi, lakini najua Mungu hawezi kufanya nini?
Kuacha. Kwa hiyo unaona kabisa ukianza hapo kusoma sasa ndio utaanza kusoma kwenye Mwanzo sura ya 24 mstari wa 13. Biblia inasema, tazama nimesimama karibu na kisima cha maji na binti za watu wa mji huu wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitanywesha ngamia zako pia, basi huyo awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli. Unaona? Yes, binti wa Bethueli, yes, mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahim, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana wa uso wake, bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio na kwenda kumlaki akisema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mkononi mwake, akanywesha. Hata alipokwisha kunywesha, akasema, na ngamia zako nitawatekea hapa watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani, akatweka ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana amefanikisha safari yake ama sivyo. Naomba kwanza tuanzie hapa. Biblia iko very direct ikisema kwamba huyo mtu alipofika hiyo sehemu alisema yule mwanamke ambaye atakuja na kuwapa ngamia wangu maji na kunipa mimi maji ndiye atakayekuwa mke wa bwana wangu. Tukumbuke kwamba huyu alikuwa ni mwanaume na Rebeka alikuwa ni mwanamke ambaye yuko single. Lakini Rebeka huyu mtu alivyokuwa anamuongelesha hakuweka hisia yoyote kwamba labda huyu ndio mume wangu. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu Rebeka alikuwa anajua kabisa Biblia imesema kwa upendo wa ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu mbele. Kwamba wenzenu haimaanishi ni jinsia gani, ila ni wenzenu, kwamba kama unaweza kuonyesha upendo kwa mtu yoyote basi unaweza kufanya hivyo. Huo mstari ni Warumi 12 mstari wa 10. Kwa hiyo Rebeka kwa sababu alikulia katika nyumba ambayo inamjua Mungu, alijua upendo ni kitu cha kawaida. Kwa sababu huyu mwanaume alimuomba kitu, alimsaidia kama mtu mwingine, ila hakuonyesha hisia kwamba au huyu ni mwanaume wangu au huyu ndio mwanaume ambaye namtaka. Hakusema hivyo. Rebeka alifanya kilichokuwa ameombwa afanye. Alivyomaliza kufanya, hata alivyomuona huyu mtu amemkazia macho, ameonyesha kwamba anamwangalia yeye, Rebeka hakuconcentrate na yule mtu kwamba oh, labda huyu mtu kwa sababu amenikazia macho au yuko interested na mimi. Hapana. Hata Biblia ukiendelea kusoma inasema kwamba mstari wa 22 kwamba ikawa ngamia zake walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu yenye uzani wake ulikuwa ni nusu shekeli na vikuku viwili mkononi mwake. Uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Yule mtu akainama akamsujudia bwana wake. Unaona, Rebeka bado huyu mtu alivyomuomba kwamba naomba nije nyumbani kwenu, Rebeka hakuanza kusema, oh, unataka kuja kunitolea mali, oh, unataka kuja kuwajua wazazi wangu, oh, unataka nini? Oh, hakusema. Alimwambia, alijua kabisa kwamba huyu mtu alichokiomba amekiomba kitu ambacho kiko very direct, kwamba naomba nikae nyumbani kwenu kwa muda. Unaona? Rebeka akamwambia ndiyo, sawa, uje nyumbani kwetu sisi kuna malisho, kuna ngamia, kuna kila kitu. Rebeka hakuweka hisia kwa huyu mwanaume kwamba au ni yeye, mbona ananiuliza kuhusu wazazi wangu, au yeye ndio mwanaume wangu. Hakusema hivyo na wala hakuanza kumweka kichwani yule mwanaume. Jamii ya leo, mabinti wengi, kitu ambacho kinatusumbua ni kwamba mtu akionyesha tu wema kidogo, huyu ndiye yule mtu alionyesha wema mara ya kwanza, akiondoka, kija mwingine wanasema huyu ndiye. Utaolewa na watu wangapi spiritual? Unakuta muda ambao tunatakiwa tusome Biblia ni muda ambao tunatumia kuwawaza vijana ambao hata kwenye mawazo yao sisi hatupo kabisa. I learned this from myself, na ndio maana nakwambia wewe, nasema kabisa kwamba channel yangu kiujumla siwezi kukwambia kitu ambacho sikijui, nakwambia kitu ambacho nina experience nacho. Kuna mtu aliwahi kuja kwenye maisha yangu, yes. Mungu alimleta yule mtu sio kwa sababu alikuwa anatakiwa anioe mimi au apropose kwangu.
Lengo lake yule mtu Mungu alimleta kwangu kwamba mimi nimwambie kwamba inabidi arudiane na baby mama wake ili waoane. Yule mtu alivyokuja tulikuwa tuna maongezi mazuri sana, lakini baadaye Roho Mtakatifu akawa ananishuhudia kila siku, you have to stop this, you have to stop this. Nakumbuka ilinigharimu sana kwenye maisha yangu, ilinigharimu. Nikaanza kufunga na muomba Mungu. Mungu akaniambia mwambie kwamba arudiane na baby mama wake, mtu alikuwa amezaa naye, ili waoane, kwa sababu huyo mtu ni mtumishi mzuri kweli wa Mungu, anamtumikia Mungu kwa moyo wote. Mungu akasema sitaki mtumishi wangu apotee, na nimekutuma wewe, fanya kama wewe. It was very hard for me. Kwa hiyo nikafanya, nikamwambia, na kweli Mungu ni mwema, sasa hivi wameoana, yes, wana maisha yao. Lakini kama ningeamua kuweka hisia zangu tu kuzisikiliza, nafikiri mpaka leo ningekuwa nimeumia, kwa sababu binadamu muda mwingine unakuwa na hisia, baadaye zile hisia zikiisha, inakuja maisha halisia, unashindwa kucope kwa sababu hamna upendo, ila kuna tu hisia fulani tu twa kipumbavu. Kwa yule mtu mimi nikagundua kwamba yule mtu simpendi, na yule mtu akagundua kwamba mimi simpendi, yeye hanipendi, na mwisho wa siku ingekuwa ni tafrani. Kwa hiyo nataka tu kukwambia na binti mwingine kwamba sio kila kijana anayekuja kwenye maisha yako anakuja kwa sababu anataka kukuoa. Wengine wameletwa kwa ajili utimize assignment yako. Kama assignment yako Mungu amekuweka kwa ajili ya wewe kuwa kipatanisho kwa ajili ya watu wengine, you have to do that. Lakini most of the time huwa hatutaki kufanya hizo responsibility, tunaweka hisia, kwa sababu pengine yule kijana kuna kitu kimoja au viwili ambavyo vinakuvutia kutoka kwake. Inawezekana huyo kijana akawa ni mcha Mungu, inawezekana huyo kijana akawa ni kijana mzuri ambaye ana muonekano mzuri na wewe unapenda watu ambao wana muonekano mzuri. Kwa hiyo kwa haraka haraka unahisi kama huyo ndio mtu wako. In reality huyo sio mtu wako. Tunaona, tumemuona Rebeka kwamba huyu mtu alimtendea wema Rebeka, alimtendea vizuri Rebeka. Huyu alivyoona Rebeka amemtendea vizuri, na Rebeka alivyoona huyu mtu kwamba ameshatendewa vizuri, Rebeka hakusema kwamba huyu ndio atakuwa mume wangu. Hakusema. Alijua kabisa ni wajibu wake kama binti kuwa na upendo, kuwatendea watu wengine vema, kwa sababu Biblia inasema watendeeni watu vile mnavyopenda kutendewa. Mathayo 7 mstari wa 12. Kwa hiyo na wewe kama binti, na wewe kama kijana wa kiume, leo nilikuwa naongea na binti, lakini kijana wa kiume pia unatakiwa ujue, sio kila binti anayekuja kanisani kwenu anakuongelesha vizuri, kaka fulani, naomba tusome Biblia, naomba tufanye nini, basi huyo ndio mke wako. Hapana. Na unaweza kukuta kutokana na ile mawazo ambayo umeyapata, umeanza kumwabudu badala ya kumwabudu Mungu. Unaanza kuabudu ndoa, unaanza kuabudu mahusiano, unaanza kuabudu kwamba oh, huyu mtu tukioana atakuwa hivi na hivi. Ni dhambi. Biblia imesema msiabudu sanamu. Sanamu ni pamoja na kumweka mtu mwingine kipaumbele badala ya kumweka Mungu kipaumbele. Na tunaona kama Rebeka angemweka huyu mtu kwenye hisia zake kwamba bwana, unataka kunioa mimi au unataka kufanya, pengine asingekutana tena na Isaka. Kwa hiyo na sisi tunapaswa tuelewe kwamba sio kila mtu anayekuja kwenye maisha yako anamaanisha kwamba anataka kukuoa au anamaanisha kwamba anataka umuoe. Watu kwenye jumuiya ya Kikristo na jumuiya in general tumekulia kwenye familia tofauti tofauti. Kuna watu ambao upendo ni sehemu ya maisha yao, yaani upendo ni maisha yao. Biblia inasema asiyependa hamjui Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Kusoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 kuanzia mstari wa 7 na 8. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu ni maisha yao. Kwa vyovyote vile wanajua kwamba kuwa na upendo ni necessary. Kukutendea wewe vyema ni necessary. Kuna mtu anaweza taka kununulia simu nzuri, kwa haraka haraka wewe unaweka hisia. Na kama unaona huyo mtu umuelewi, hebu muulize, wewe unataka nini kwenye maisha yangu? Akwambie, kuliko kuwa unaweka hisia. Unaona kwamba huyu mtu ananipenda sio nini na nini. Na kama unaona hicho kitu hauwezi, basi avoid kuongea na vijana. Inawezekana kabisa. Kuna vijana wengine ambao ukiona kazani ni salamu tu, habari nzuri, unaendelea vizuri, basi imeisha. Lakini kama tukiendelea kuweka hisia tutaumia. Tumemwona Rebeka kwamba alivyomkaribisha yule mtu, akapiga mbio akaenda kuambia nyumbani kwao kwamba kuna mtu amekuja pale nyumbani kwao anaomba hifadhi, unaona? Na yule mtu alipofika pale akafanya nini? Akaeleza kilichokuwa kimemleta. Unaona kwamba hiki ndicho kitu ambacho kwa kimenileta. Kwa sababu yeye Rebeka alijua kwamba huyu mtu amekuja hapa kwa ajili ya anataka msaada, lakini kumbe yule mtu kuna kitu ambacho kwa kimemleta. Kama Rebeka angeanza kumwambia mama yake, mama, oh mama, nimepata mwanaume jamani, huyu mwanaume amesema anakuja hapa nyumbani na ngamia wake, amenipa na hivi kuku, ananipenda. Ladies, Sio kila mtu anayekupa kitu inamaanisha kwamba anataka kukuoa, anakupenda. Tukumbuke kwamba Rebeka alipewa vito vya thamani na yule mfanyakazi wa Ibrahim kwa sababu ya ule wema aliyokuwa ameutenda. Kwa hiyo sio kila mtu anayekutumia vocha, sio kila mtu anayekupa sijui simu, sio kila mtu anayekupa kitu fulani inamaanisha kwamba yuko interested na wewe au anataka kukuoa. You have to think twice. Na kwanza huyo mtu anaweza kukupa hivyo vikuku na unakuta sio type yako, kwa sababu huyu mtu alivyokuwa anaomba mke, aliomba mke wa type ambao anataka, unajua mke wa kwa hiyo na wewe, kwa sababu huyo mtu amekupa hivyo vitu, haimaanishi kwamba ndio anakupenda. Tunaona kwamba huyu kijana alimpa Rebeka hivi vitu kwa sababu alikuwa ametumwa kwenye mission na Ibrahim, lakini sio kwa sababu alikuwa interested na Rebeka, ila alikuwa ametumwa kwa Rebeka, lakini alikuwa ametumwa aende akatafute mke, unaona, ambaye mke mwenyewe alikuwa ni Rebeka, kwa sababu Mungu alikuwa amemwandalia Isaka mke, lakini hakuwa interested na Rebeka. Kwa kama Rebeka asingetumia akili, angekuwa na mahusiano na huyu mtu, kwamba angesema moyoni mwake kwamba, angeadhimia moyoni mwake kwamba jamani, nimepata mwanaume nyumbani. Alisema kuna mtu ambaye amekuja anataka kuweka ngamia, na huyo mtu akaeleza kilichokuwa kimemleta. Kwa hiyo tunaona kwamba sio kila mtu anayekupa kitu yuko interested na wewe. You have to understand that. Sio kila mtu anayekupa kitu yuko interested na wewe hapo. Kuna wengine wanakupa kitu kwa sababu wana karama ya utoaji. Sio kwamba mtu amekupa kitu eti yuko interested na wewe. Si kweli kabisa. Just get this from me. Jina langu naitwa Tabitha. Tutakuwa na part 2 ya hii video, lakini sio leo. Usisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Na pia kama kuna mtu ambaye yuko interested na mahubiri mengine zaidi na channel yangu nyingine ambayo sasa hivi sijaposti kwa muda, lakini unaweza ukasubscribe pia.